Ni sawa, wewe ndiyo mpanzi na wewe ndiyo mwenye shamba, na kuna wakati ambako unaweza ukajifanyia maamuzi yako ya kuvuna kwa wakati ambako unataka mwenyewe. Lakini nataka nikwambie hatari kubwa ambayo huwa inawapata wapanzi wengi na wakulima wengi ni pale ambapo wanaamua kuvuna nje ya wakati wa kuvuna, wakati ambako wanachagua kuvuna nje ya msimu wa mavuno, pale ambako wanavuna matunda kipindi ambako bado hayajaiva. Kuna wengine huwa wanaharakisha kwa sababu tu ya tamaa ya pesa, tamaa ya kuwa na vingi, ndio sababu wanatamani kuvuna kabla ya matunda hayajaiva. Lakini hatari kubwa ambayo wanaipata ni hii: unapovuna tunda kabla muda wake kuiva, jambo la kwanza, hauwezi ukapata ladha halisi ya lile tunda kama jinsi ambavyo ungelisubiri ikaiva kwenye mti. Lakini pia jambo lingine unakutana nalo wakati ambapo unavuna tunda kabla halijaiva ni kwamba lile tunda huwa halina mvuto katika rangi, katika mwonekano, katika pia ladha. Yaani kwa namna yoyote ile hili tunda haliwezi likawa na mvuto, haliwezi kuwa na ushawishi kwa wanunuaji ama kwa walaji kama jinsi ambavyo hili tunda lingesubiriwa kwa wakati ule sahihi, wakati ambapo limeiva na ndipo ukavuna. Tukirudi kwenye maandiko yalituambia vizuri sana kwenye kitabu kile cha Wagalatia sura ya 6 na mstari wa 9, anasema kwamba msichoke kutenda mema, nanyi mtavuna kwa wakati wake msipozimia mioyo. Sasa mimi napenda haka kipande ambako anasema kwa wakati wake. Kwenye Kiingereza anasema due season, kwa sababu kuna nyakati za kupanda, kuna nyakati za kuliandaa shamba, lakini pia ziko nyakati za kuvuna kile ambacho umepanda. Kwa hiyo kuna msimu wa kupanda, msimu wa kuliandaa shamba, lakini pia msimu wa kuvuna. Huu msimu wa kuvuna ambao tunauzungumzia hapa, tunazungumzia msimu ambao matunda sasa yanakuwa yamekwisha iva, na ndio msimu ambao kila mtu anapaswa avune. Lakini kama jinsi ambavyo nimesema awali, kuna watu wengi wanaharakisha mavuno kwa sababu ya tamaa zao fulani fulani. Turudi kwenye maisha yetu ya kila siku. Kuna mambo mengi sana ambayo unafikiria. Nilisema kuhusiana na habari ya mbegu. Una wazo ambao unafikiria kuhusiana na maisha fulani. Labda unawaza kufanya biashara, unawaza kufanya huduma yako kwa namna fulani, lakini ukumbuke hiyo ni mbegu. Na labda umechukua hatua sasa, umeipanda ile mbegu yako na umekwisha ifanyia kazi. Jambo ambalo huwa linatupa wakati mgumu sana ni pale ambako tunatamani tuanze kupata manufaa ama kupata faida ya kile kitu ambacho tumepanda nje ya msimu wa kupata hiyo faida. Iwe ni kwenye biashara yako ambayo umechagua kufanya, kuna wakati wa kupata faida kwenye biashara yako. Iwe ni huduma unayofanya, aidha wewe ni mwimbaji, ni mwinjilisti, ni mwalimu, unafanya eneo lolote lile la huduma, kuna namna jinsi ambavyo unapaswa usubiri kwa Bwana wakati ambao ni sahihi wa mavuno, yeye akupatie mavuno. Watu wengi sana wana njia za mikato siku hizi, kwa sababu watu wanatamani waharakishe mavuno, watu wanatamani kuyavuna matunda kabla hayajaiva. Na jambo lingine ambalo naweza nikakuongezea hapo ni kwamba athari kubwa ambayo huwa inayapata matunda ambayo yanavunwa kabla ya wakati, matunda ambayo yanavunwa kabla ya kuiva, huwa hayadumu. Watu wengi tumeona wameanzisha biashara, lakini biashara zao hazifikii malengo yao. Ni kwa sababu wakati ambako ameanza biashara yake, wakati ambako biashara yake bado ni changa, anatamani hii biashara yake ndiyo aweze kufanyia kila kitu momo kwenye biashara yake. Pesa kidogo anayoipata kwenye biashara, anataka hiyo hiyo avae vizuri, anataka hiyo hiyo aishi kwenye nyumba nzuri, anataka hiyo hiyo ale vizuri kabla ya kufikia wakati wa mavuno ya ile biashara. Ndio maana wakati mwingine unajikuta kwamba biashara haifikii malengo, inakufa kwa sababu watu walianza kuvuna matunda ambayo hayajakomaa. Mtu mwingine ameinuka tu taratibu na katika huduma, lakini wakati huo huo anatamani awe kama watu ambao wapo kwenye kipindi cha mavuno ya huduma zao. Unajua tunatofautiana, kuna mtu amekwisha fikia hatua ya mavuno kwenye huduma yake, lakini kuna mwingine yupo kwenye hatua ya kupanda mbegu kwenye huduma yake. Kwa hiyo huyu ambaye yupo kwenye hatua ya kupanda mbegu ama kuliandaa shamba kwenye huduma yake, anapolazimisha sasa na yeye awe kwenye msimu wa mavuno ya huduma yake, hapa ndipo ambapo watu wengi huwa wanapotea. Kwa namna yote ile tunavuna kile ambacho tumepanda, tunavuna kile ambacho tumefanyia kazi, lakini kubwa zaidi lazima tuwe na utayari wa kuvumilia hadi wakati ambako ni msimu sahihi sasa wa matunda yameiva, yanapaswa kuvunwa. Ni msimu sahihi ya matunda sasa yamefikia wakati wake kwamba yameiva. Unapokuwa na huduma ambayo imeiva na imefikia wakati wa kuvuna, huna haja ya kuambia watu nini ambacho unafanya. Kila mtu atakuelewa kile ambacho unafanya. Ukiwa katika msimu ambao sasa ni msimu wa mavuno, biashara yako kila mtu ataijua biashara yako, kila mtu ataelewa wewe ni mfanyabiashara, Unafanya kitu gani? Kwa hiyo kama tutatembea katika misimu hii na nyakati hizi, kila mtu akaheshimu kwamba huu ni wakati wangu wa kupanda, huu ni wakati wangu wa kuandaa shamba na huu ni wakati wangu wa kuvuna, basi ni rahisi sana kila mmoja kufikia malengo yale ambayo amejiwekea. Kwa hiyo kitu ambacho najaribu kusema ni nini? Ili tuweze kujua tunavuna nini, jambo la kwanza tulizungumza tukasema uwe na mbegu na uipande, lakini haishii hapo tu kuipanda mbegu, bado unahitaji kuwa na muda wa kuifanyia kazi ile mbegu ambayo umeipanda. Kubwa zaidi ya hapo, ili ujue nini ambacho unavuna, nenda kaangalia kwenye shamba lako nini ambacho kimeiva. Kile ambacho kimeiva, hiyo ndiyo halali yako, kwa sababu sio kila ambacho mtu anapanda kitaiva. Kuna vingine tunapanda, tunavipalilia vizuri, tunavifanyia kazi, lakini wakati wa mavuno unajikuta vile vitu vyote vimeharibika na havikufikia malengo yale ambayo uliyataka. Kwa hiyo hatua ya kwanza, hatua ya pili, lakini hatua ya tatu na kubwa zaidi ni kwamba kile ambacho tunakuta kimezalishwa shambani na kimeiva, basi hicho ndicho halali yetu sisi kuvuna. Kwa hiyo tulikuwa na somo hili kwa takriban ya muda kidogo. Tumekuwa na kipindi cha kwanza ambacho kimezungumzia hatua ya kwanza katika kutambua tunachovuna, tukasema lazima tuwe na mbegu, na tukaenda hatua ya pili ambayo somo la pili kwa nasema kwamba lazima tufanyie kazi kile ambacho tumepanda. Lakini hatua ya tatu ambayo nilitamani tuendelee kukumbushana ni hii kwamba tunavuna kile ambacho kimeiva. Usiharakishe kuvuna ambacho hakijaiva. Endelea kuwa na subira, endelea kuvumilia, endelea kufanya kazi. Wakati mwingine ni ngumu kwa sababu hichi kipengele cha pili ambacho tumesema lazima tufanyie kazi tulichopanda ndio kipengele kigumu sana, kwa sababu mtu anaangalia, siwezi nikavumilia miezi 3 ya kufanyia kazi shamba langu, kwa nini nisifanye kazi tu mwezi mmoja alafu nikavuna? Watu wengi huwa wanatamani kufupisha kipindi hiki cha kufanyia kazi ulichopanda, ndio sababu wanajikuta wanavuna yale ambayo hayajaiva. Mungu wangu wa mbinguni akubariki sana wewe ambao umekuwa ukifuatilia somo hili kuanzia mwanzo mpaka hitimisho ya somo hili, ambapo tumeangalia vipengele vitatu ambavyo na hakika kabisa vitakusaidia na kujenga katika namna moja ama nyingine. Mungu akubariki sana.